Hii ni Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka hapa visiwani Zanzibar. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kauli hii inakuja kufuatia taarifa ya kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, marehemu Jecha Salim Jecha. Marehemu Jecha alizaliwa tarehe 25 Februari mwaka 1951 katika kijiji cha Mkwajuni ambapo ndipo kijijini kwao. Hadi umauti unamfika leo hii, marehemu alikuwa na umri wa miaka 72. Wasafi Media tumefika hapa na kukutana na mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume ya Uchaguzi Zanzibar, ndugu Thabit Faina, ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana katika utendaji wa kazi kwa wakati huo. Ndugu Faina atatuelezea juu ya maisha ya marehemu Jecha Salim Jecha ili kuweza kufahamu na kuweza kujifunza juu ya mazuri na mwenendo wake wa maisha hasa katika sehemu ya kazi. Bila shaka unafahamu kwamba marehemu Jecha alipata umaarufu mkubwa hasa katika mwaka 2015 baada ya kufuta uchaguzi huo baada ya kugubikwa na kadhia mbalimbali zilizojitokeza. Lakini tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na mkurugenzi ili kufahamu namna ambavyo alivyomfahamu marehemu Jecha Salum Jecha na utendaji wake kazi pamoja na shughuli ambazo amekuwa akizifanya wakati wakiwa pamoja. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, na nashukuru kwa kupata fursa hii ya kuweza kumzungumzia marehemu Jecha Salim Jecha ambaye kwa nafasi yangu nimeanza kumjua Mheshimiwa Jecha mwaka 2013 ambapo aliteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein kwa ajili ya kuweza kuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo tumejuana katika kazi na tumeweza kufanya kazi kwa karibu sana, wakati huo nikiwa msaidizi afisa wa TEHAMA daftari hapa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Lakini kiujumla kwa sababu ya kazi zangu na nimeweza kufanya naye kazi kwa karibu zaidi, kwa sababu sisi ndo ilikuwa ni masulu wa daftari nyakati hizo. Kwa hiyo kiujumla Jecha tumefanya kazi katika kipindi hicho ambacho tumefanya uchaguzi mwaka 2015, lakini sambamba na hiyo pia tulifanya uchaguzi wa mwaka 2016 ambapo baada ya kufuta ule wa 2015 tukafanya uchaguzi mwaka 2016 kutokana na sababu mbalimbali ambazo alikwisha kuzieleza yeye mwenyewe nyakati hizo. Tunapozungumzia Mheshimiwa Mzee Jecha, kwanza ni mtu mmoja alikuwa ni mkarimu sana kwa wafanyakazi na alikuwa sio mtu ambaye asiyefikika. Unapomhitaji unakwenda unazungumza naye, unapokuwa na shida, unapokwama, kwa maana kwamba alikuwa kama mlezi kwa watumishi ambao tumeishi naye katika nyakati zote ambazo yuko hapa. Hakuwa mkali so far katika nyakati zake za kiutumishi. Ila unapomkosea mara nyingi hukuita na baadaye sa ukali wake unauona pale tukio linapotokea, lakini baada ya kumaliza tukio mnakuwa friendly na mnaendelea na shughuli zenu za kikazi. Na alikuwa ni mtu mwenye bashasha, kwa maana anapenda matani hususan kwa watumishi. Unapokwenda, anapokukuta hatoacha yeye kuanza neno la kwanza katika kuweza kukusalimia. Na bila shaka alikuwa ni mcha Mungu. Tunapozungumzia Jecha, alikuwa mara zote wakati wa swala ukifika ni huacha shughuli zake zote na huenda kumcha Mungu. Na hata maisha ambayo anakaa alikuwa ni maisha ya rafiki zaidi ya majirani, na ni mtu ambaye alikuwa akijichanganya sana na jamii kubwa ya watu. Hakuwa mtu wa kujidai katika nyakati zote. Na baada ya kumaliza utumishi wake Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Mheshimiwa aliendelea na shughuli zake za kilimo. Toka mwanzo alikuwa ni mkulima, kwa hiyo aliendelea na ukulima mdogo mdogo, na unajua ukulima wa Zanzibar sio ukulima ule wa kibiashara. Kwa hiyo alikuwa akijishughulisha hivyo, alikuwa akitoka hapa ukimhitaji basi unaweza kumkuta kwake, au akakwambia sasa hivi niko shambani, nikirudi baadaye tunaweza tukaonana na mkazungumza yale ambayo mmepanga kuzungumza.
Katika kipindi chote ambacho umefanya naye kazi, labda kitu gani hasa kinakujia mara kwa mara kutoka kwake, pengine alichokuambia au pengine kuna mazungumzo fulani ambayo pengine unayakumbuka kila mara?
Ni kwanza tunapozungumza Mheshimiwa Jecha alikuwa jambo la kwanza anapenda tufanye kazi kwa mashirikiano. Jambo kubwa ambalo anasema bila ya mashirikiano hamtaweza kufanikiwa kuendesha jambo lolote. Kwa hiyo jambo la kwanza tupendane, na baada ya kupendana tuhakikishe kwamba tunashirikiana katika kutimiza ile azma ya kuwepo Tume ya Uchaguzi. Alikuwa hapendi uzembe katika kazi zake. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nitachomkumbuka. Akikuagiza kitu kama hukumpelekea basi ilikuwa hata kukuuliza kwake Anakuuliza kwa aina fulani ya kutaka kujua kwamba huyu mtu ameafilika, hakunipatia. Lakini katika swala zima la kazi alikuwa mtu wa time katika nyakati zake za utumishi wa umma.
Bila shaka katika moja ya kipindi huenda ikawa ni kipindi kigumu kwenu, ni kile kipindi ambacho cha uchaguzi wa 2015 na kupelekea uchaguzi ule kufutwa. Mazingira yenu, karibu yenu ulikuwaje katika kipindi kile?
Yeah, nashukuru licha ya kwamba kipindi kile alikuwa yupo katika hali ile baada ya kufuta na akawa haonekani sana katika maeneo mbalimbali, lakini mtu ambaye kwa sisi hakuwa na sisi mbali, kwa sababu alikuwa anakuja kazini na tunapomhitaji labda kuna jambo lolote ambalo linahusiana na masuala ya kitume, basi tunampigia simu na kuweza utekelezaji. Kwa hiyo kwetu sisi hakuwa mbali katika nyakati zote, bali alipunguza ukaribu wa kuranda katika jamii tu, lakini kwa wafanyakazi wa tume ilikuwa anytime unayomhitaji basi unaweza kumuona.